Asante sana. Ya kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa namna jinsi anavyoendelea kuiunganisha hii kata kwa umoja katika majukumu mbalimbali. Awali yote niseme tu kata yetu, kata hii ya Itezi ina mitaa minne. Mitaa hiyo yote minne na wenye viti wote waliohudumu ndani ya eneo hilo pamoja na wajumbe wake wamefika leo hii hapa kwa umoja wao katika ofisi yetu ya kata kwa ajili ya kufanya lile zoezi la kurudisha nyaraka pamoja na vitendea kazi vyote walivyokuwa wanavitumia katika ofisi zao za mitaa. Jukumu hili ambalo la kikanuni wamelitekeleza leo tarehe 19 ya mwezi wa 10 2024. Baada ya hapo sasa, maana yake kwamba hizi nyaraka wanakabidhi kwa watendaji wao wa mitaa. Mtendaji wa mtaa akishafanya hivyo, na yeye atazileta kwenye nafasi yangu ya kata, nami nitapeleka vielelezo hivi kwa njia ya maandishi ofisi ya mkurugenzi tarehe 21 ya mwezi wa 10 2024. Nianze kwa kuwashukuru hawa wajumbe wote wa kamati ya maendeleo ya kata kwa namna jinsi walivyonipa ushirikiano wa kutosha wakati wa uongozi wao. Kwa kweli niseme kabisa kwa moyo wa dhati, ni viongozi ambao nimeshirikiana nao bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba tunaitoa Itezi hii mahali ilipo kuipeleka hatua nyingine zaidi. Walishiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo zikiwemo za ujenzi ambao tumefungua zahanati yetu hii ya Itezi. Wao ndio walikuwa sehemu mojawapo ya ukamilisho wa hiyo zahanati. Pia tumefanya miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa vyumba vya madarasa shule ya sekondari yetu ya Itezi. Pia wamesimamia ujenzi wa vyumba mbalimbali vya shule ambazo zipo ndani ya mitaa yao. Hakika niseme tu viongozi hawa walifanya majukumu yao vile inavyopaswa. Basi nami niseme kwa sababu ni takwa la kikanuni, niseme tu kwamba niwatakie kila laheri huko waendako, basi na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana.
Ushirikiano wao na wewe katika mambo mawili ambayo tunakumbuka kwenye kata ya Itezi, maporomoko na makaburi, unakumbuka nini?
Ya kwa kweli nianze na hili suala la eneo la kiwanja ambacho kinaitwa almaarufu makaburi. Tunaita makaburi ya almaarufu panaitwa kwa Farida. Sasa makaburi haya mimi nilipokuwa naingia ndani ya kata hii, kwa kweli nilikuta ni jukumu, sikuelewa kabisa kwamba ni nini kinachoendelea katika hiyo hali. Lakini kwa ushirikiano mkubwa ambao Mheshimiwa Diwani akishirikiana pamoja na hawa wajumbe walifanya jitihada kubwa ya kuhakikisha kwamba wanalirudisha lile eneo mikononi mwa wananchi, kwa sababu tayari lilishakuwa limeuzwa kupitia wanyang'anyi wachache ambao walifanya jukumu nani zoezi hilo kuondoa hilo eneo kwa ajili ya kuuza. Lakini kwa nguvu zao na ushirikiano wao walishikamana kwa pamoja kuhakikisha lile eneo linarudishwa mikononi mwa wananchi. Na baada ya kurudishwa mikononi mwa wananchi, eneo hili mpaka muda huu unavyozungumza linaendelea kufanya jukumu lile lengwa, ikiwa ni kuhifadhi ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki. Nikizungumzia hili la maporomoko ya ardhi, kwa kweli niseme kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Itezi, yeye ndiye alikuwa mhanga namba moja wa yale maafa, na wenye viti wangu hawa ndio walikuwa wanabeba jukumu la pili la wahanga namba mbili, tukishirikiana na wataalamu wote. Hatukulala tena, kipindi kile kilikuwa ni cha mvua, kwa kweli hali haikuwa nzuri, lakini pamoja na hayo yote tulikuwepo wote makambini, tumelala pale shule ya msingi nani wale wahanga walipokuwa wako pale Tambukareli, viongozi wangu wote muda wote tulishirikiana nao hatua kwa hatua kuhakikisha wahanga wale wanapata stahiki zao zote muhimu ambazo zilikuwa zinatakiwa. Kwenye hili niombe sasa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa namna jinsi alivyopokea taarifa hii baada ya sisi kupatwa na hili janga. Yeye ndo alikuwa kinara namba moja kuhakikisha wananchi hawa wanapewa stahiki zote ambazo zilipaswa kupatiwa kama sehemu ya watu ambao walikuwa wamepatwa na lile janga. Bila kumsahau Mheshimiwa wetu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa mabunge duniani, Mheshimiwa Tulia Ackson. Kwa kweli hakulala.
Hakuwa na usingizi, pamoja na kwamba wakati tukio hili linafanyika yeye alikuwa nje ya nchi, lakini aliahirisha ile ziara na kurudi kuja kuungana na wananchi wake juu ya tatizo ambalo lilikuwa limetokea katika kata yake na jimbo lake kwa ujumla. Kwa kweli ushiriki wao, ni washukuru sana viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ambao wakiongozwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa alifika mpaka hapa Itezi kuja kuwaona hawa wahanga walipokuwa wamepatwa na hii changamoto, na chama kutoa msaada mkubwa wa fedha na mali ambazo zote zielekezwa kwa walengwa kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa kweli walengwa hawa walishukuru sana kipindi chote ambacho walikuwa wakisaidiwa kupitia serikali pamoja na chama. La mwisho niombe, tupo kwenye jukumu hili la kitaifa la uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Kesho ni siku ya mwisho. Nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani pamoja na kamati nzima ya maendeleo kwa namna jinsi tulivyoshiriki bega kwa bega kwenye hili zoezi la kuwahamasisha wananchi wa kata hii ya Itezi. Tulianza kwa jukumu la kuhamasisha kupitia wadau mbalimbali ambao wapo ndani ya kata hii, wakiwemo wazee wetu machifu, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa vilivyopo ndani ya kata yetu hii ya Itezi. Wote tuliwashirikisha ndani ya vikao vyetu na wote tulitoka na kauli moja ambayo kwa kipindi hiki ilikuwa ni juu ya uhamasisho wa kuwahamasisha wananchi kujiandikisha kwenye daftari letu la wapiga kura. Sasa basi ni waase tena, tumebakiwa na siku moja, na leo hii tulikuwa na kikao tena hapa ambacho kilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuagana na ndugu zetu hao Wenyeviti wa mitaa pamoja na wajumbe ambao walikuwa wanamaliza muda wao. Sasa wakati jukumu hili wanakamilisha, tumekubaliana wote kwa pamoja kwamba kuanzia siku ya leo mpaka kesho tukawe mabalozi wazuri wa kuendelea kupita nyumba kwa nyumba kwa wale wakazi wote ambao wamebakia kujiandikisha ili wafike kwenye daftari letu la kujiandikisha. Mwisho wa siku ifikapo tarehe 27 ya mwezi wa 11, watu hawa wote wajitokeze kwa ajili ya kupiga kura za kuwachagua viongozi wetu wa serikali ya mtaa ambao sasa watakuja kuwa mbadala baada ya hawa zoezi ambao leo hii wamekabidhi nyaraka na kuaga rasmi kupisha zoezi hili la uchaguzi kwa ajili ya jukumu lililo mbele yetu. Asante sana.